Siku hizi mjini bila mtu kuvaa mguu wa maana ni sawa umefanya kazi bure, na wengine husema ya kwamba ni mshamba. Na viatu ambavyo vina trendi ama vinafanya vyema duniani kote ni kampuni ya Nike. Hivyo ukisikia mguu ujue ya kwamba watu wanamaanisha kiatu. Hii leo Best TV tunaangaza historia ya kampuni ya Nike ambayo makao yake makuu ni sehemu moja inayojulikana kwa jina la Beaverton, Oregon nchini Marekani. Kampuni ya Nike ilianzishwa Januari 25 mwaka 1964 na mwanzoni kampuni hiyo iliitwa Blue Ribbon Sports, ndio jina la kampuni hiyo la kwanza kuitwa, na waanzilishi wa kampuni hiyo walikuwa ni watu wawili. Mmoja alijulikana kwa jina la Bill Bowerman na wa pili alijulikana kwa jina la Phil Knight. Jina la Nike lilikuwa rasmi mnamo Mei 30 mwaka 1971. Kampuni hiyo ilichukua jina hilo la Nike kutoka kwa mungu wa kike wa ushindi kutoka pale nchini Ugiriki. Kama unavyofahamu, katika hadithi mbalimbali za Ugiriki wao huwa wana miungu yao mingi kweli kweli. Bas, na jina hilo waliweza kulitoa huko nchini Ugiriki ambapo mungu huyo walikuwa wakimuita mungu wa ushindi. Kwa hiyo Nike ni jina la mungu wa ushindi, na wenyewe wakaita kampuni yao jina hilo kwamba ni kampuni ya ushindi. Kulingana na kuweza kuchukua jina hilo kutoka katika nchi ya Ugiriki, watu wengi wanaamini ya kwamba kampuni hiyo ina mambo ya kishirikina, yani kampuni hiyo ina mambo ya kifrimason. Nike ni miongoni mwa makampuni makubwa zaidi duniani na ndiyo kampuni ambayo inashikilia nambari moja duniani kote kwa kuuza vifaa mbalimbali hasa vya michezo kama vile Nike Golf, Nike Pro, Nike Air Jordan ambavyo hivyo ni viatu, lakini pia Air Force hivyo pia ni viatu. Kampuni hii ya Nike imejikita kutengeneza vifaa vingi kweli kweli vya michezo, na hapo wakaweza kufungua maduka yao madogo madogo ama maduka ya kuuza vifaa vyao kwa rejareja, ambayo maduka hayo yanafahamika kwa jina la Nike Town. Kulingana na kampuni hiyo kufanya vizuri sokoni, basi imeweza kufadhili wanariadha maarufu kweli kweli duniani, lakini pia imeweza kudhamini vifaa vya michezo katika timu nyingi kweli kweli duniani, na pia ni miongoni mwa kampuni ambayo inafanya biashara na wachezaji maarufu zaidi duniani akiwemo mkali bwana Cristiano Ronaldo ama CR7, ambapo anatumia bidhaa za Nike kuanzia 6 mpaka vitu vingine. Mchezaji mwingine maarufu duniani ambaye anatumia vifaa vya Nike ni Neymar Jr, mwingine ni Zlatan Ibrahimovic, lakini hapo awali alikuwepo mkali Luis Figo, Ronaldinho Gaucho na wengine wengi ambao wametumia vifaa hivyo vya Nike. Nike haikuishia kutengeneza vifaa vya michezo peke yake, iliamua kutengeneza nguo, kwa maana kwamba Nike wanatengeneza kuanzia viatu, suruali mpaka shati, bila kusahau na kofia na bidhaa nyingine nyingi ambazo zina logo ya Nike, yani kile kidude cha tiki ambapo watu wengi huweza kukifahamu, ndiyo logo yao halisi na neno Nike. Kwa hiyo utapokutana na bidhaa zimeandikwa logo hiyo, ujue ya kwamba hizo bidhaa ni za Nike na ni miongoni mwa bidhaa bora zaidi duniani. Miongoni mwa makampuni ambayo yapo kwenye ushindani naye basi ni Adidas. Ni moja ya kampuni ambayo inamuumiza kichwa Nike kila leo kwa sababu ndiyo mpinzani wake mkubwa sokoni na moja kati ya wachezaji bora zaidi duniani ambao ni mabarozi wa kampuni ya Adidas ni mkali bwana Lionel Andres Messi La Pulga ni moja ya kampuni ambayo inampa changamoto kubwa kweli kweli sokoni. Hivyo basi, hiyo ni historia fupi ya kampuni ya Nike, na hii ni Best TV. Mimi ni msimulizi wako wa kila siku, Mbwile Musa.